Wakati mbunge yupo. Kwa hiyo ina maana sasa hivi hata wanaweza wakanipa sumu kwa sababu wanataka hii nafasi ya ubunge. Wanaweza wakampa hata huyu diwani sumu kwa sababu wanataka nafasi ya udiwani. Kwa sababu ya nini? Haya ni mapinduzi. Hiyo ni uhaini. Leo Mheshimiwa Rais akisikia tunamfanyia mapinduzi ya kumpindua kwenye kiti chake, unafikiri atakuacha? Si ni uhaini? Unapigwa bastola ya kichwa ili ufe, muache rais akiwa salama. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni uhaini, mapinduzi. Unapofanya kampeni wakati kiongozi aliyeko madarakani yuko madarakani, ina maana unampindua, unafanya mapinduzi, na hiyo ni uhaini. Unaweza hata ukafanyiwa ukafungwa miaka 20 au maisha, kwa sababu hayo ni mapinduzi. Kwa nini unafanya mapinduzi wakati mbunge yuko madarakani? Si usubiri Chama cha Mapinduzi kishapuliza kipenga, umtoe mgombea wako mfukoni uliyemweka mfukoni, au kama umeweka kwenye zizi lako za ng'ombe ukamfungue umtembeze. Kwa nini? Rais hana hiyo uchafu wa kusema eti anamtaka sijui nani. Uchafu gani huo? Rais ana muda gani ya kuja kuhangaika na vikaragosi kusema eti namtaka ili akafanya akawe nini? Mtu hata ambaye hajawahi kuwa balozi wa Chama cha Mapinduzi, mtu ambaye hata hajawahi kuwa mjumbe wa halmashauri ya kijiji, mtu ambaye hajawahi hata kuwa mwenyekiti wetu wa tawi, eti anataka naye leo awe sijui mbunge, anataka awe nini? Kitu gani hiyo? Tujenge nchi yetu, tuachane na mambo ya kufanya kuuza kura, kufanya udalali. Eti ujurusi anako mlo kura hii. Kaya ya jurusi leo kura ile utia jurusi kura hii. Mtu anaenda kula nyama kule mjini, anaenda kula, anakuja kukudanganya kuambia, "Yeye mchague huyu ni mzuri sana." Kumbe ameshapewa mlungula. Ameshaweka pesa mfukoni. Ya nini? Achaneni nayo, msije mkanunuliwa mkadanganywa. Hao ni makapi. Hao ni watu ambao hawaeleweki, hawana nia nzuri na ninyi. Mtu yeyote mwenye mapenzi na wananchi hawezi kununua kura. Hawezi kununua kura. Kwa nini ununue? Kanyor nyangu kura na ore gona nyaka uyasa ine sa ine jok nero toriko yok. Toriko nikijoki kuma nkishu onkera. Kwa tafsiri nyie msiojua Kimasai nawaambia, zamani sisi Wamasai tulikuwa na heshima kubwa sana. Tulikuwa tunaenda tunawaomba, yani wale tukikuona wewe mama unafaa, wewe mama, tukiona unafaa kutuongoza, tunakuja kukuomba, bwana, hebu tusaidie. Tusaidie jamani, tusaidie. Lakini sasa hivi tumeshajichafua kabisa, hata ile kabila letu lote limeshakuwa uchafu tu. Tumeshakuwa tunatanguliza tu hii tumbo. Hii tumbo haijai. Hii tumbo haijai leo na kesho hii tumbo mzee. Nani aliyekula chakula miaka 10 iliyopita alafu akakumbuka amekula? Ni mchungaji. Niambie, mwaka jana utakumbuka tarehe gani umekula chakula gani? Hakuna. Utataka leo, kesho, kesho kutwa, tumbo haijai. Kwa nini tunadanganywa na tumbo? Ufisadi na rushwa na wizi. Mtu aje akunyanyasa nyanyasa kudunga, yani aje akuambie leo mimi nije niwanunue kwa kura ili kesho kutwa pia niwaambie kwamba nimepita kwa pesa zangu. Kwa hiyo nakuwa na kiburi kwa sababu nimepita kwa pesa zangu. Hiyo kitu haipo na haitakaa iwepo, na msikubali ninyi wananchi. Nyinyi mtakubali? Wangapi hawatakubali? Wangapi hawatakubali kununuliwa? Asiyenyosha na maana anataka kununuliwa hapa. Wewe unataka kununuliwa wewe mzee, mzee mwenye t-shirt wewe. Wewe mzee mwenye t-shirt unataka kununuliwa unyoshe mkono? Unataka kununuliwa kwa kura yako? Aha.